Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure ametangaza hatua za moja kwa moja za kurejesha amani katika bonde la Kerio ambako utovu wa usalama umekuwa donda sugu kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa. Sasa Waziri Kindiki anasema serikali itatumia hata wanajeshi mbali na kuipa idara ya polisi nguvu na suluhu za kupambana na uhalifu na wizi wa mifugo. Lois Wangui alikuwa kwenye Elgeyo Marakwet na ameandaa taarifa ifuatayo.
Kufuatia vifo vya watoto wawili bondeni Kerio na vifo vingine vingi katika kipindi cha mwaka mmoja, waziri wa usalama wa ndani alifika hapa mwenyewe. Kwanza alitoa onyo kali kwa wahalifu, hususan wezi wa mifugo ambao pia wanatekeleza mauaji.
Umesikia wewe senior AIG, tokeni Nairobi, everybody, tokeni kwa ofisi. The entire security apparatus must get out of the offices and go to the field.
Hapa alitoa amri ya kurejeshwa askari wa akiba mara moja ili kuimarisha juhudi za serikali kutatua utata bondeni Kerio.
The government has made a decision that in all the 14 counties which used to have NPRs, we must restore and even increase the number of National Police Reservice in those counties. Na kwa sababu wale walikuwa wamechukua hao National Police Reservice wa hapa walikuwa wanafanyia Mheshimiwa Rais madharau, nimeamrisha hao wote 300 watafutwe mahali walipo, warudi kazi kutoka kesho.
Aidha, waziri sasa ametoa idhini kwa machifu wenye ujuzi wa kutumia bunduki kupewa silaha na kushirikiana na askari watano kila mmoja katika kupambana na matukio ya ghafla kabla ya polisi kuwasili.
Wote wachunguzwe kama wako na uwezo wa kubeba silaha hao wenyewe. Wale watapita hiyo mtihani ya kubeba silaha, wao wenyewe wapewe silaha. Vile vile kila chief awe na askari wa kumsaidia kutatua matatizo ya kiusalama, askari watano.
Aidha, waziri ametoa onyo kali kuwa huu ndio mwaka wa mwisho wa vifo vinavyotokana na wizi wa mifugo kurekodiwa.
Who have sold their souls to the devil are marauding and terrorizing people and shedding innocent blood. Something has to give way. That something is not the government of Kenya. That something has to be the bandits.
Raia pia walifungua roho na hawakuficha hamaki zao.
Alikuwa awali ametupa hisia hizo za wananchi eneo la Elgeyo Marakwet ambao wanasema kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakisema tu watafanya kampeni dhidi ya majambazi hao, lakini bado watu wanauliza.